Viewers, let's watch this video.
Yaani hata mimi nashindwa huyu mzee anaitwa Oburu rada yake ni gani?
Ya kwamba nitawapeleka Canaan, hiyo Canaan tutapitia Singapore.
What are you saying, bwana?
Nitawapeleka Canaan na hiyo Canaan tutapitia Singapore.
What are you saying?
Sisi tunaendelea mbele, tunaendelea mbele na maringo. Pop, and she starts crying. Oh, ah, ah. Those who want to pull us backwards, we tell them, oh, no. Hatuwezi kuwa bila power. Ni lazima tupate power.
Bwana nipatie power.
Power, power, naishiwa power.
Kupata power mpaka wakosi watakuwa kwa meza.
Eh? Continue.
Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hiyo ndio tunalenga.
What is he saying?
Wananchi wa Ukunda oye! ODM.
Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa. Akawumbi k'embooko.
ODM.
Amefinywa mchana na usiku.
Tunaendelea mbele na nguvu. Na tukupigia hii serikali kura. Hii serikali hatukuipigia kura. Kweli au si kweli?
It is true. Anaongea ukweli.
Hiyo ni uongo.
Kweli au si kweli? Kwa this thing called Azimio. We are the Azimio.
Uongo hiyo.
The majority, the strongest party in Azimio was ourselves as ODM. There is nobody who can make a decision in Azimio without concurrence of ODM.
Hey!
And you cannot purport to appoint a new leader of Azimio, excluding and bypassing this party called ODM. If the ODM has not agreed, then there is nothing like a resolution of Azimio. Azimio was dead when ODM left it. We left it long time ago. It is only a formality which we have not performed and which we are going to perform very soon. We are going to exit that moribund organization called Azimio.